Sema Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora imefanya kazi yake kwa kuzingatia maadili na weledi katika ripoti ya uchunguzi wake wa tukio la kupigwa na kukamatwa kwa viongozi na wafuasi wa chama hicho Januari 27 mwaka huu. Hamisi Suleiman anaarifu.
Katika tukio hilo, viongozi wa CUF pamoja na baadhi ya wafuasi wa chama hicho walidaiwa kukaidi amri ya jeshi la polisi iliyozuia kufanyika kwa maandamano na mkutano wa hadhara wa chama hicho katika viwanja vya Zakhem Mbagala jijini Dar es Salaam. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa CUF Prof.Ibrahimu Lipumba amesema Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora imeonyesha bila kuficha ukiukwaji wa haki za binadamu, huku ikiitaka serikali kuchukua hatua zilizopendekezwa na tume hiyo.
Unaitazama taarifa kama hii, unapata faraja kwamba kuna watu wanaweza wakafanya uchambuzi wakayaeleza mambo kama yalivyo. Tatizo, uvunjifu wa haki za binadamu unatokea maeneo mengi. Imewezekana, na ninawashukuru sana waandishi wa habari waliokuwepo katika lile tukio la tarehe 27 Januari.
Aidha, Profesa Lipumba ameitaka serikali kuhakikisha kuwa vyombo vya dola vinazingatia maadili ya kazi zao na kuacha kutumia mabavu wakati wa utekelezaji wa majukumu yao, hasa wakati huu nchi ikielekea katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu. Wakati huo huo, Profesa Lipumba ambaye pia ni mwenyekiti mwenza wa UKAWA amesema taratibu za kuwapata viongozi watakaoingia katika kinyang'anyiro cha kumpata mgombea urais kupitia UKAWA zinaendelea, ambapo yeye anatarajia kuchukua fomu baada ya kutangaza nia ya kugombea. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.